Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale yaliyojiri kwa hii leo. Mamlaka ya Chakula na Dawa Tanzania TFDA imekiri kupokea taarifa za kuwepo kwa mayai yanayodaiwa kuwa ni feki. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, afisa habari wa mamlaka hiyo Bi Gaudensia Shimwanza amesema ingawa bado hawajapatiwa sampuli ya mayai hayo, wanadhani kuwa huenda kuna mchanganyiko baina ya mayai ya kutotosha yanayotoka nje ya nchi na mayai ya kula.
Ili swala la mayai kuwepo nchini kuingia kutoka nchi za nje ilitokea nadhani wiki hii, mwanzoni mwa wiki hii, baada ya kusikia wenzetu wa Wizara ya Maendeleo na Mifugo kwamba wamekamata gari ambalo lina mayai mengi mle ndani. Lakini habari tulizonazo ni kwamba baada wao kufuatilia wakabaini kwamba yale mayai hayajatoka nje ya nchi, yamezalishwa humu nchini. Kwa hivi sisi baada ya kupata hizo taarifa ni kwamba hatuhusiki moja kwa moja kuangalia sasa kama ameingia nchini. Kama ingekuwa ameingizwa kutoka nje ya nchi pale moja kwa moja tungejiridhisha sasa na ule ubora wake, kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu ama la. Lakini pia ieleweke kwamba mayai yanayoingia nchini yanakuwa na niseme kwa ajili ya manufaa ya sehemu kuu mbili. Kwanza inaweza kuwa ni kwa ajili ya uzalishaji wa vifaranga, hayo yanahusika moja kwa moja na watu wa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo ndio wanatoa vibali vyake. Lakini pia kwa haya mayai ambayo ni ya kula, wao wakitoa vibali, lakini sisi TFDA ni lazima tujiridhishe na ubora wake pamoja na usalama ili tuweze kujua sasa yanafaa kwa matumizi ya binadamu ama la.
Unakuta sisi wenyewe labda tumenunua mayai tray shilingi 6,000. Alafu unasikia tena pembeni yako hapo anauza shilingi 4,000. Sasa ikiuzwa shilingi 4,000 na mimi nimenunua 6,000, unadhani utauza shilingi ngapi? Eh? Kwa hiyo naomba jamani, serikali ijaribu kuangalia kwa sababu mayai fake haya yatatuathiri vibaya sana.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la Habari Tanzania MCT limetaja majina ya waandishi wa habari wakongwe watakaowania tuzo ya waandishi walioonyesha bidii katika tasnia ya habari hapa nchini katika muda wao wa kazi kwa muda mrefu. Akitangaza majina hayo, katibu mkuu wa MCT Bwana Kajubi Mukajanga amesema uteuzi huo umefanywa na jopo la wataalam wa taaluma ya uandishi wa habari hapa nchini.
Sasa walioteuliwa ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Bibi Edda Sanga. Mtu wa pili aliyeteuliwa kuwania Lifetime Achievement Award ni Bwana Fili Karashani. Mteule wa tatu ni Bwana Hamis Ben Kiko. Ben Kiko anafahamika kama mmojawapo wa watangazaji mahiri nchini. Utangazaji wake wa kipekee na madoido una mvuto wa kipekee kwa wasikilizaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaouza bidhaa mbalimbali wamevamia katika eneo la barabara ndogo iliyo mbele ya jengo la TANESCO Ubungo jijini Dar es Salaam na kusababisha adha kwa wanaotumia njia hiyo. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, wamesema kuwa wanafahamu kuwa eneo hilo haliruhusiwi kufanya biashara, ila kuna watu wanaokusanya pesa bila kuwapa risiti wafanyabiashara hao.
Basi tunajua kwamba tuko hatarini, lakini ndio hivyo, hela inapatikana hapa, tutafanyeje? Na hela yote inapatikana hapa, sababu hata ukienda kwenye masoko kwa hela, masoko kama wapi, kama Big Brother huko hela hakuna, hela inapatikana hapa Ubungo.
Wewe kama mfanyabiashara ndogo ndogo ungeambiwa utoe ushauri wako wewe kwa sasa hivi ungesemaje, wakati serikali tayari imeshawajengea soko la Machinga Complex kule ambalo halina watu?
Mimi ninachomba watengeneze soko hapa hapa Ubungo.
Anakuja mwenyekiti wa mtaa kuchukua 300 300. Hizo 300 300 jinsi anavyosema yeye zinatusaidia sisi kufanya usafi huu.
Na anawaambia hizo 300 zinaenda kwa kazi gani?
Wanawapa wale wanaofanya usafi.
Na wanawapa nyinyi risiti kuonyesha kwamba hii hela mnaolipa ni halali?
Hawatupi risiti.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Noah Laltaika. Endelea kutazama vipindi bomba hapa EATV.